Ulikuwa wapi mpaka muda huu? Toka asubuhi kaka amekuagiza kwamba nenda sokoni asubuhi saa 2, sasa hivi saa 12 jioni. Ulikuwa wapi? Hivi ile choo una akili timamu kweli?
Yaani kaka umekaa hapa umenisubiria mimi uje niulize nilikuwa
Hivi kaka toka asubuhi ametuachia maagizo, kakuachia hela ya chakula, umeenda kuemea, tumeambiwa twende tukasafisha kaburi la mama. Mpaka sasa hivi kweli leo tunarudi muda huu? Kweli? Eh? Una akili timamu kweli inafanya kazi? Akili zinafanya kazi?
Ndiyo zinafanya kazi.
Unanijibuje? Unanijibuje? Lecho unanijibuje? Unasemaje wewe? Yaani toka umeagizwa na kaka unasema ulikuwa kwa marafiki zako. Tunakula saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi? Eh? Nakuuliza sasa hivi ni muda gani huu?
Kaka unanipiga mimi? Yaani unanipiga mimi kweli?
Lazima niendelee kukupiga kwa sababu una kiburi, una jeuri, unanijibu mimi hivyo, unanijibu shit.
Nikwambie kaka, kama unataka kupiga, oa na wewe upige mke wako, sio nipige pige mimi. Si unanielewa? Sasa kama umefikia huko tunapigana sasa hivi. Nakwambia kabisa mapema, kaa unalijua hilo. Yaani kaka utaona, yaani unanipiga kabisa mimi, unanipiga kofi tena linauma ujue. Subiri utaniona.
Kila ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule, ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa. Leo umevunjika guu, si ulipenda kulamiwa. Majuto ni mjukuu, sio kutaka kuambiwa. Eti we matawi ya juu, sasa umekimbiwa. Hukusikia la mwadhini wala la mnadi, swala yamekufika. Juu hukushuka chini, hukutuliza papara, wanakucheka.
Nyinyi.
Hukusikia la mwadhini wala la mnadi.
Wili. Kuna nini? Mdogo wako. Kuna nini? Eh? Kuna nini nawauliza kuna nini?
Kila kitu ninachofanya naonekana mbaya kweli kaka.
Kitu gani?
Leo mnaninyanyasa kisa mamangu amefariki.
Wewe. Wewe Lecho wewe. Hebu ili niambie kuna nini?
Kaka ni uongo, ni uongo.
Kuna nini?
Ni uongo.
Kuna nini?
Huyu mdogo wako toka nimemwagiza ule muda aende sokoni akatembee. Yaani amerudi hapa jioni. Unaona, hatujala, hamna kitu chochote. Umetuagiza twende tukatengeneze kaburi la mama, tupalilie. Mama yetu amelala, lakini bado ameenda, sio ameenda wapi? Arudi hapa jioni, hakuna kilichofanyika chochote kile hakipo. Sio na matatizo gani mdogo wako? Hebu ongea naye brother, mimi niko vibaya, nishachafuka.
Wewe Lecho. Ni nini? Eh? Ni nini nauliza?
Mwambie.
Nimeacha maagizo gani hapo? Eh?
Anakera.
Nimeacha maagizo gani nauliza? Eh?
Unaona?
Eh?
Yaani baada unitetee unaanza nayo kunifokea.
Nisikilizeni niambieni kitu kimoja. Tena mnisikilize kwa makini sana. Sawa?
Eh.
Nimewaacha hapa na nikaa mwende mkasafishe kaburi la mama. Kilichotokea ni nini? Narudi mnalia, mwingine kavimba, anataka kupasuka, shida ni nini? Na waulizeni kuna nini? Hivi mbona yaani mnapapeleka peleka tu mnavyotaka, yani mnapazungusha zungusha. Tutafika kweli? Maagizo mimi nimeacha hapa, mwende mkasafishe kaburi la mama. Haya, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nakuuliza? Eh? Ulikuwa wapi? Unajua wakati unajibu.
Mwambie kaka, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Umerudi hapa jioni. Huwezi kusema? Huwezi kuongea ulipokuwa, si ndio?
Unajua mimi binafsi hii familia itanichosha. Serious. Yaani nyinyi ni wadogo zangu, ila mwisho wa siku nitachoka.
Kaanza tabia zake. Ana tabia za ajabu. Kaanza sielewi.
Yaani ni juzi tu nimeongea kuhusu kugombana nyinyi. Juzi tu.
Lecho. Lecho. Lecho usipozungumza Lecho.
Yaani laiti mngejua nilivyochoka. Yaani laiti mngejua nilivyochoka. Laiti mngejua mambo ambayo nakutana nayo huko barabarani. Isingekuwa rahisi mimi kufika hapa tena nakuta hizi heka heka zisizokuwa na kichwa wala miguu. Hebu vaa viatu vyangu unaviweza kweli? Kaburi la mama unashindwa kwenda kulisafisha. Serious. Unajua wewe yani bamize kidogo wewe.
Atuambie. Tuambie alikuwa wapi? Tumechelewa kula. Alisafisha kaburi la mama. Kweli?
Sasa natoa onyo la mwisho. Ni marufuku sasa hivi wewe kutoka hapa.
Fuck.
Ni marufuku kutoka hapa nyumbani. Kwa sababu sasa naona sasa umeota mapembe hapa. Tusikosane na hii isijirudie tena. Tusikosane na hii isijirudie tena, nimesema. Huwezi kama mna hivi vitu havieleweki, yani kila siku ni nyie. Hivi majirani wanaonaje?
Kwa maana
Yaani majirani wanaotuzunguka hapa wanaonaje nyinyi? Tusikosane kabisa. Hii ni mara ya mwisho. Mnagombana, mnapigizana kelele mara hiki mara hiki. Kweli kama sio watu wazima. Msinichoshe, na nimesema hii iwe mwisho. Shenzi kabisa.
Mimi nimekosa nini?
Kila ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa. Leo umevunjika guu, si ulipenda kulamiwa.
Wewe Lecho.
Majuto ni mjukuu.
Kwa hiyo bado unaliaga tu. Bado unaliaga tu nakuuliza. Nisikize mdogo wangu. Sawa? Lecho. Lecho mdogo wangu. Nisikilize basi. Nisikilize kaka yako. Sawa? Pole, acha kulia. Haya, nyamaza mdogo wangu. Nyamaza mdogo wangu. Sawa? Nyamaza. Nyamaza kulia, nyamaza. Nyamaza, sawa? Hebu tuishi kwa upendo basi. Sawa? Sawa mdogo wangu. Sawa? Lecho. Haya, nisikilize basi kaka yako. Hiyo kio. Haya, nisikilize kaka yako. Basi niangalie basi. Sikia. Nyamaza kulia, sawa? Sawa mwanangu. Sawa dadangu. Haya, nyamaza. Nyamaza mwanangu.
Naona sina thamani kwenye hii dunia.
Hapana, kwa nini usiwe na thamani? Wewe nyamaza. Sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Nitaongea na Willy na hii haitajirudia tena. Sawa? Kama kuna sehemu yote unahisi wewe una shida, rekebisha tu. Sawa mdogo wangu, mimi nataka tuishi kwa amani, kwa upendo. Unatakiwa mkumbuke kwamba tumebaki sisi tu na hatuna ndugu wengine. Hatuna baba, hatuna mama, hatuna kaka, hatuna mtu yeyote. Unaelewa? Kwa hiyo tuishi kwa amani na upendo. Sawa mdogo wangu? Unielewa? Mimi sipendi kuona hivi unalialia, naona si Willy kafirika hivyo. Sasa nyinyi mnaishije ndugu afu hamuelewani? Nafika kweli? Basi ndugu wangu usilie, sawa? Usilie. Pole. Pole ndugu wangu. Pole. Umemsamehe kaka? Kaka umemsamehe? Umemsamehe? Haya mdogo wangu. Haya, ingia ndani ulete maji ya kunywa.
Ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule, ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa. Leo umevunjika guu, si ulipenda kulamiwa.
Vipi?
Majuto.
Kwani nimekumiss
Pia yani nimekuona mwana umefurahi, yani hujui tu.
kweli? Ndio maana nakupenda.
Napenda pia.
Mwanamke nisipokuoa nahisi nitakufa yani.
Bwana.
Ya Mungu, yani nikupangilia kabisa.
Tunakufaje na kati mimi nipo.
Yaani kwanza tu nikilala tu akana kabisa. Serious, yani iko serious.
Na mimi baby, unajua nini? Alafu siku hizi nakuona kama umeongezeka, una kifua chako nini kama kitamani.
Ah, sijua tena, unajua tena mazoezi, unajua kufanya mazoezi kama mwili kakaa na nini, sio wewe na kidogo mwili unaonekana.
Acha bwana. Ndio maana mimi nilikupenda.
Mambo ya gym gym kweli.
Sababu mwanaume kapanda hewani nakwambia.
Enjoy sana kuwa na wewe.
Alafu baby, kwa mfano mimi nikiwa na ujauzito.
Sio masuala ya ujauzito, mtoto ujue ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hilo usiwaze. Pesa ipo ni fresh.
Mimi natamani kweli niwe na mtoto na wewe. Si huyo mtoto atakuwaje?
Sasa vitu hata mimi mwenyewe napenda. Sasa pesa ipo maisha hapo. Usiwaze kwa hilo. Kabisa.
Mzana.
Sio niahidi tu, mimi nataka unioe kabisa.
Yaani wewe kuwa na amani. Mimi nakupenda sana. Kwani kukuoa lazima nikuoe kabisa.
Kweli. Mimi naisubiria hiyo siku kwa hamu. Hujui tu.
Usiwaze kwa hilo, ondoa shaka. Yaani ondoa shaka kabisa, mimi nimedhamiria kabisa kuwa na wewe. Yaani mpaka siku ya mwisho.
Yaani ole wako ukija kuniacha.
Mbona una hofu baby?
Nitaenda kukuloga.
Uniamini? Uniamini? Sasa usiwe na hofu na mimi kabisa. Mimi nishakuahidi na lazima nitimize.
Sawa mume wangu, nakupenda.
Napenda sana ni kwenye swala zima la mapenzi. Usipokupenda wewe. Nahisi Mungu
Nakupenda sana good luck wangu,
anakupenda pia lecho wangu.
lakini ukiniacha nitakuloga.
Niamini, nakupotea moyoni mwangu.
Kila ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule, ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa. Leo umevunjika guu, si ulipenda kulamiwa. Majuto ni mjukuu, sio kutaka kuambiwa. Eti we matawi ya juu, sasa umekimbiwa. Hukusikia la mwadhini wala la mnadi, swala yamekufika. Juu hukushuka chini, hukutuliza papara, wanakucheka. Hukusikia la mwadhini wala la mnadi, swala yamekufika. Juu hukushuka chini, hukutuliza papara, wanakucheka. Ushauri ukutaka ya wakubwa ukusikia, umepata ulichotaka, unajutia. Yeah. Oh, ah, ah.
Kila ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule, ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa.